Lakini wakati tunapiga kelele juu ya viwanja, Mheshimiwa Waziri, Simba na Yanga tumeona jana wanacheza pale General Isamuhyo. Kwa kweli hivi vilabu vimekuwa vilabu vikubwa. Ifike mahali wizara kaeni na Simba na Yanga wajenge viwanja vyao. Hivi vilabu ni vikubwa sana barani Afrika. Kuendelea kutegemea hivi, kwa mfano tunapeleka mashabiki kwenye uwanja ambao unapokea mashabiki 10,000, wakati siku zote tunajaza uwanja wa mashabiki 60,000, tumewapeleka kule, si sawa. Wajenge viwanja vyao hawa Simba na Yanga, msiwaache ache.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa kwa mchango wake mzuri. Labda hapa aseme Simba. Sisi Yanga tayari tumeanza mkakati wetu wa ujenzi wa uwanja na tunajenga Jangwani, na tayari tulishakaa kwenye mkutano mkuu tukapitisha, tumeshapata na mtu ambaye anajenga. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mnkondya, unaipokea taarifa hiyo toka Mheshimiwa Esther Bulaya?
Naipokea na wapongeza Yanga kama kweli wameanza kujenga. Sasa na Simba tuanze kuona wanaanza kujenga uwanja wao, tena uwanja wa kisasa.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini Mheshimiwa Waziri, wakati nakupongeza na namna ambavyo nakwenda kupokea mashindano haya ya AFCON, mimi naomba niseme kwa niaba ya Wanasongwe tena hapa,
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
wanaotoa taarifa walinde muda wangu.
Subiri Mheshimiwa Sanga, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nitoe taarifa. Hoja ya mzungumzaji ni hoja nzito na niweke wazi kwamba Simba walishaanza kuwa na uwanja pale Bunju kuliko timu yoyote ile. Kwa hoja yake ijikite kwenye ile timu ambayo hadi sasa haina uwanja. Lakini kwa Azam, kwa Singida na Simba ni vilabu vya mfano kwamba vina uwanja wao. Lakini kwa hiyo timu nyingine ambayo ilikosakoswa jana, labda iwe ndio hoja msingi kwake.
Asante Mheshimiwa Mnkondya,
Ninaipokea, lakini tulinde muda wangu. Hata kama wameanza kujenga Bunju ni muda mrefu sana Simba. Na mimi ni mwana Simba, lakini hatuna uwezo wa kupeleka mashindano ya tukacheze kule hata ligi kuu. Tunacheza viwanja vingine. Kwa hiyo msimamo wangu uko pale pale. Simba tujenge uwanja wetu, uwanja bora ambao tunaweza tukaenda kupeleka mashindano makubwa huko. Sasa nizungumze juu ya Wanasongwe, Mheshimiwa Waziri. Tanzania hii, Mheshimiwa Paul Makonda anaweza kwenda mkoa wowote na wasimdai uwanja wa mpira. Lakini mkoa wa Songwe kwa kweli tutamdai. Mimi nimekuwa mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe namba moja, na nimekuwa naunganisha vijana kupitia mashindano ya Mosi Super Cup. Maana yake Mnkondya Onesmo Combine au Unity. Lengo ni kuhamasisha mkoa wa Songwe tupate timu ligi kuu, lakini pia mkoa wa Songwe tupate uwanja. Hatuna uwanja. Sasa Mheshimiwa Waziri, na nishamuomba kwamba naomba sana utukumbuke mkoa wa Songwe tupate uwanja. Akija Mbeya, akienda Katavi, akienda Iringa, akienda Njombe, akienda Morogoro, akienda Dar es Salaam, Arusha na kwingine, wanavyo viwanja. Songwe tu tumebaki tuko akiwa vijana wanamwamini Mheshimiwa Rais na tuna imani na Mheshimiwa Rais. Tunaomba Songwe mtuangalie, tupate uwanja wa michezo kule. Sisi kule Songwe tuna vivutio vingi. Tuna kivutio cha Kimondo kata Mlangari, mnakifahamu Kimondo cha Mbozi. Tuna kivutio cha Maji Moto kata Nanyara, mnakifahamu. Tuna kivutio cha makaa ya mawe. Tunatamani sasa michezo mkoa wa Songwe iwalete wawekezaji, iwalete wageni kuja kuangalia hivi vivutio. Nini kitawaleta? Ni pamoja na michezo mkoa huu. Hii mkoa wa Songwe ni lango kuu la SADC. Tunapokea mataifa kupitia mlango wa biashara pamoja na njia ya usafiri. Tunapokea Zambia, tunapokea Malawi, tunapokea Kongo, South Africa na Zimbabwe, mataifa matano. Lakini haya mataifa yakishafika kule hatuna uwanja, tunaweza tukavutia wageni hawa wakifika pale kupumzika, kuangalia soka. Naomba niseme, wakati Songwe inazaliwa miaka 10 sasa, tunapoomba mpira, tunapoomba uwanja wa michezo kwenye mkoa wetu, na kama mdau namba moja, naomba Mheshimiwa Waziri unishike mkono, kijana wako unishike mkono, unipe hata uwanja wa mazoezi wa kuanzia, vijana wetu wapate ajira pale, wakina mama wafanye biashara, mkoa wa Songwe uchangamke. Simba na Yanga wanapoenda kucheza, mara nyingi wanaenda kucheza kule Katavi, wanapita pale, wanaanza kufanya mazoezi kule Zambia, wanaacha kufanya kwenye mkoa wetu, kwenye taifa letu, walete mapato kwenye nchi yetu.
Asante.
Mimi nikuombe sana, Nishike mkono kama mdau wa michezo namba moja mkoa wa Songwe, Wanasongwe tupate uwanja angalau hata wa mazoezi. Naamini utakuja mkoa wa Songwe kama nilivyokuomba na utakuja jionee mwenyewe. Asante sana, napenda kuunga mkono hoja.
Asante sana, nakushukuru sana.
Wizara.